Ujumbe wetu siku ya leo tumeupa jina la siku ya marejesho au Jumapili ya marejesho. Ninaamini viko vitu vingi ambavyo Mungu ataenda kuturejeshea. Ninaamini yako mambo mengi ambayo Mungu ataenda kuturejeshea. Sema amen. Tuondoe mawazo mengine mengine ambayo pengine yametumiza, vitu ambavyo pengine vimetuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Ndipo Farao alipoona kwamba hawa watu wanaleta kiburi, wanataka wamuonyeshe Mungu wao. Farao akawaita watu wenye akili. Wenye akili na wachawi. Ni kwamba Farao akawatafuta watu wenye akili na wachawi, wakaweka chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zote. Sema tena amina. Ni kwamba kuna namna ambayo ilikuwa imewekwa ili Mungu wa kweli aweze kuonekana. Tunaona kwamba Farao akaweza kutengeneza watu wake waweze kufika mahali pale, nao wakaweka fimbo zao chini zikawa nyoka, nao wakaweka mambo yao chini yakawa nyoka. Kwa maana hiyo ni kwamba wako wachawi wanaoweza kutengeneza vitu ambavyo sio halisia ili viharibu maisha yetu. Sema tena amina. Kama vile ambavyo waganga nao waliweza kuonyesha mfano, kama vile ambavyo Haruni alifanya, walitengeneza kitu ambacho kilikuwa katika hali ya kimacho, lakini kilikuwa kimetengenezwa kwa namna ya giza, sio kwa namna ya kimungu. Ndio maana yako mambo ambayo shetani anaweza akatengeneza juu ya maisha yako yakawa sio mambo halisia, lakini yakawa yanaonekana kama mambo halisia. Anaweza kumtengeneza nyoka akaja kwako akakuletea uharibifu. My God, my power. Anaweza kukuonyesha vitu vya ajabu ajabu vikaja kwako vikaonekana vinatisha, lakini hivyo vitu vyote havina nguvu katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Havina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Huenda wamekutishia kwa mizimu yao, kwa uchawi wao, kwa uganga wao, wakaonekana wanatisha, wakaonekana wanakamataga anga la usiku, lakini nguvu ya Yesu Kristo ambayo inaweza kumeza nguvu zote. Sema amen. Biblia inaambia kwamba fimbo ya Haruni iliweza kumeza vinyoka vyote. Nami nasema fimbo ya Bwana ikameze uchawi unaokufuatilia, ikameze waganga ambao walali kwa ajili yako, ikameze mateso wanaokutesa, ikameze aibu, ikameze uchawi, ikameze uganga katika jina la Yesu. Maana walitengeneza nyoka, wakataka nyoka huyo aweze kuwatishia. Yako majoka yametengenezwa, yako majoka yamebadilishwa kwako, yako majoka yanaonekana kwako yana nguvu, uko uchawi unaonekana kwako una nguvu, lakini leo nasema kama mtumishi wa Bwana, kila uchawi unaofanywa kwa njia panda, kwa bahari, kwa mito, kwa visima, kwa vijumba, unaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu, unaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Wako wachawi wanafanya watu washindwe kulala. Wako wachawi wanafanya wewe ushindwe kupiga hatua. Wako wachawi ambao wanafanya maisha yako yasiweze kuwa na amani. Unajua hakuna kitu ambacho kinazuia maisha ya mtu kupiga hatua kama mtu mchawi ukiwa pamoja naye. Mchawi ni yule ambaye wakati mwingine ni rafiki yako, ni yule ambaye wakati mwingine ni jirani yako, tena unampa siri, tena wakati mwingine anakuja kukuuliza habari zako, anakupeleleza, kumbe anataka aweze kupata kitu cha kwenda kusema kwenye vikao vyao. Kumbe anataka aweze kupata jambo la kwenda kusema kwenye vikao vyao. Tena ndio ambaye anaanzishaga story, anakutafuta ili uweze kutapika, ili uweze kuzungumza mambo ya siri yako, ili uweze kuzungumza mambo ya ndani. Kumbe unampa njia, kumbe ndio huyo anakudanganya. Yupo ambaye anakuambia twende saluni fulani wanafanya vizuri, kumbe amemwandaa mtu wa kuchukua nywele za utosi, kumbe amemwandaa mtu wa kuweza kufanya uharibifu juu yako. Nasema kwa jina la Yesu, wao wanafanya kwa siri, wao wanafanya kwa wazi. Ikiwa umekanyaga mahali hapa, kila uchawi leo tunaenda kushughulikia. My God, kila uchawi leo tunaenda kushughulikia. Sema tumewachoka wachawi, tumewachoka waganga, tumeichoka mizimu. Leo mnaachia, leo mnaachia kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anasema, mchungaji leo anaongea nini? Mbona anaongea vitu ambavyo havipo kwenye Biblia? Wacha nikwambie, uchawi upo katika Biblia, na walikuwepo wachawi toka enzi za Kutoka mpaka enzi za Matendo ya Mitume, bado walikuwepo wachawi. Hata enzi hizi bado wapo. Hao ndio wanaikwamisha Injili, hao ndio wanakwamisha maisha yako, hao ndio wanakwamisha anga, hao ndio wanakupa uzito. Leo hasira ya Bwana imeshuka, tunaenda kuwashughulikia. Kama ni kupakaga uchawi wa kupaka, uchawi wa kona, uchawi wa nchi, uchawi mahali popote, leo tunauangusha kwa jina la Yesu.
Mambo yako. Wachawi ndio wanaozuia wewe kufikia mahali ambapo wamepakusudia. Wachawi ndio wanakupa uzito wewe kuomba wakati wewe ni mtumishi wa Bwana. Wachawi ndio wanakuja kuvuruga usiku wako, unakosa usingizi. Leo wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe. Sema wapigwe. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Na mtu mmoja jina lake Simeon. Jamani, hii ni Agano Jipya. Nasoma kitabu cha Agano Jipya kwamba uchawi ulikuwepo hata kwenye Agano Jipya. Maandiko anasema kwamba na mtu mmoja jina lake nani? Simeon, ambaye alikuwa anafanya uchawi toka huko nyuma, akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu kwa uchawi wake, akisema hakuwa yeye ni mtu mkubwa. Kumbe mchawi anaweza kafanya kitu ukajikuta unamsikiliza tu hata kama cha hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mchawi anaweza akaja akatengeneza mazingira fulani, ukajikuta wewe unamsikiliza, ukajikuta wewe unaona na unamwamini, ukajikuta wewe unaona kwamba yeye ni mtu muhimu sana, ukiona tatizo lako unaona kwamba yeye ndio kumwambia. Hata kwenye baadhi ya makanisa wachawi wapo na ndio wamejifichia huko wengine, lakini mahali hapa wapo, maana wanaenda kupigwa kwa jina la Yesu. Oh! Wako wengine wanaenda kanisani, wanafanya na sala zote, wanatoa na sadaka, lakini ni wachawi. Leo tunawashughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunawashughulikia katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni uchawi wake wa kulisi au wa kununua au wa kupewa. Ikiwa Yesu Kristo alikufa akafufuka, leo nasema kwa jina la Yesu, hata kama amesambaza kwa namna gani, yuko ndani ya ukoo wako, yuko ndani ya familia yako, tunatangaza kwa jina la Yesu, aidha aache uchawi au mauti mfuate, maana chochote kile ambacho tumeamrishwa kwa ajili ya watu wachawi, aidha afe au aache uchawi aokoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wachawi ndio wanaotukamatiaga anga. Wachawi ndio mawakala wa shetani. Wachawi na waganga ndio ambao wanafanya watoto wako wabaki mahali fulani. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna yoyote yule anayekutafutaga tafutaga, anayekupataga pataga, nasema network ya siku ya leo haitapatikana kwa jina la Yesu. Watakuzungukia sana, hawatakupata kwa jina la Yesu. Kama vile Simeoni alikuwaga mchawi, alishangaza watu wengi, lakini siku moja uchawi wake aliuacha chini, akakiri kwamba Yesu ni Bwana. My God, hujanielewa. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna namna yote ile wanasemaga kwamba tukienda kwa mlango huu waga anapatikana mama fulani, tunamkuta amelala na mume wake, watoto wake wanakaa kwenye chumba hichi. Oh my God, pesa zake anawekaga huko, wacha tukaziharibu zile pesa, atumie ovyo ovyo, asifanye maendeleo, asimalizie mambo yake. Oh my God, leo nasema taarifa imebadilishwa, taarifa tunaibadilisha kwa jina la Yesu, taarifa naibadilisha kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa na network ya kupata njia zako, nasema network hiyo iharibiwe. Sema amina, sema amen. Jamani, mchawi sio wa kumchekea. Yaani unaweza ukacheka na vitu vingine, cheka na mbea, cheka na muongo, usicheke na mchawi. Kwa sababu mbea atafanya umbea ni mambo ya kimwili, lakini yeye anakuja kama mtu mzuri, anakuja kama wa kupendeza, anakuja kama mtu anayefaa, anakuja kama mtu anayeweza kukusaidia. Kumbe kuna namna anakugeuka, kumbe kuna namna anakuzunguka. Nasema Bwana afungue macho yako, kila mchawi mbele yako ukamuone kwa jina la Yesu. Na kama kuna mchawi yoyote yuko kwenye mtaa huu alikuwa anajipitisha hapa hapa hapa, natamka na namna kipigo, akamatwe, anase, aharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wa. Leo tunatangaza kwa jina la Yesu, waharibiwe kwa jina la Yesu. Wengine tunao kwenye familia zetu, wengine tunao kwenye nyumba zetu, wengine tumepanga nao, wengine tunaishiki nao, wengine tunafanya nao kazi. Leo nasema kwa kuja wewe hapa hapa hapa, wanahangaika, na mimi nasema wahangaike sana mpaka atakapotubu, mpaka atakaposhusha hizo tuguli zao, huo uganga wao katika.
Wanachokifanya ni wanatumia vitu ambavyo vinaonekana katika hali ya uhalisia. Ni kwamba mganga na mchawi mtu mmoja, hakuna tofauti. Kwa sababu mchawi anachokifanya na mganga anachokifanya ni yale yale. Kwa sababu mganga anaonyesha kama anakusaidia, lakini yupo kwa ajili ya kumzuru mtu mmoja. Na baada ya hapo yale yaliyokusaidia yanakurudia tena wewe. Kuna maana gani? Hakuna maana. Wanachokifanya wakati mwingine wanaweza akachukua hata kamba. Unajua wana mambo ya ajabu. Akaichukua hii kamba, akachukua labda pengine kitu chochote kile, akaanza kukizungusha hivi, kama anavyofunga ndivyo maisha yake yafungike, kama anavyofungusha hivi ndivyo vitu vyake vifungwe hivyo hivyo, kama anavyofanya hivi uzazi wake ufunge. Nasema kwa jina la Yesu, kama walizungusha sisi tunafungua kwa jina la Yesu. Kama walipeleka mbele tunarudisha nyuma. Leo nasema kwa jina la Yesu, kama walifanyaga miaka ya nyuma tunakuja kuifungua leo. Haya. Hata kama walifanyaga kwa namna gani, leo tunafungua. Hata kama waliwekeaga maagano, wakapiga na muhuri, wakaweka na nembo, leo tunafungua kwa jina la Yesu. Leo fungua kwa jina la Yesu. Leo tunafungua kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema tena amen. Kumbe uchawi sio kitu cha kujivunia. Kumbe uganga sio kitu cha kujivunia. Kuna wakati waga wanakufa hao, kuna wakati waga wanaumwa hao. Tuna Yesu ambaye hafi, ambaye haumwi, wala halali njaa, wala hakosi fedha. Yeye ni tajiri wa matajiri. Nami nasema kwa jina la Yesu, neema ya Kristo ikutajirishe. Sema amen. Wako watu hata usiku ongea hawalali kwa raha. Ndoto za watu waliokufa zinawasumbua. Wako wengine wanasumbuliwa wakati wa usiku mpaka wanasema hivi mimi nimeokoka au sijaokoka? Hivi mimi namjua Mungu au simjui Mungu? Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kila anayekusumbua leo anaenda kukamatwa. Leo anaenda kukamatwa kwa jina la Yesu. Hata kama alikuwa anajifanya ni mwema, nasema leo anaenda kukamatwa kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kuvuka kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kila kilichoibiwa kikarejeshwa kwa jina la Yesu. Viko vitu vyetu vimeibiwaga kwa ajili yao. Viko vitu vyetu vimecheleweshwa kwa ajili yao, lakini leo vikarejeshwa kwa Yesu. Sema amen. Sema amina. Mika sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyia sanamu za kusubu, yaani ndani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Wanaposema kuliabudu jeshi la mbinguni, maana yake watu wanaabudu majini, watu wanaabudu malaika wa kipepo. Jeshi la mbinguni halitakiwi kuabudiwa. Kuna watu wanaabudu mizimu, kuna watu wanaabudu mapepo, wanasikiliza mapepo ndio atolee majibu ya mahitaji yao. Lakini siku ya leo natangaza kwa jina la Yesu, kila roho ya giza ambayo ipo katikati ya maisha yako ikuachie kwa jina la Yesu. Na kama kuna uchawi ulipewa, ulirithishwa, leo ulete mahali hapa tuchome moto kwa jina la Yesu. Kama kuna roho za kipepo zilikuwa ndani yako, zilete mahali hapa tuzichome moto kwa jina la Yesu. Ninamtuma malaika mmoja aende akauondoe moyo wako amani, akauondolee moyo wako amani mpaka uchawi waliokubebesha umeangushwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina, mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu. Bwana Mungu wako amewafukuza wote hao mbele yako. Sema amina. Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amen. Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, usiwepo uganga kwako wala usiwepo uchawi kwako, maana Mungu yuko pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee kila unaofanya uchawi wa mafundo ili kufunga maisha yako, leo tunaufungua. Kama kuna uchawi wa Kigoma, uchawi wa Mwanza, uchawi wa Arusha, uchawi wa Moshi, uchawi wa Tanga, uchawi wa Mbeya, leo tunaufungua kwa jina la Yesu. Sema tena amina.